Popote pale ulipo rafiki, ninakukaribisha katika mafundisho ya Kristo. Jina langu naitwa Huruma Gadi, na furaha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Kristo yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa na lengo la kujenga na kuimarisha imani yako wewe unanisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Kufikiri kwako rafiki kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, ukifikiri vizuri utaamini vizuri. Hivyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo, na ili uweze kufikiri kama Kristo huna budi kuwa mwanafunzi wa Kristo, na mwanafunzi wa Kristo anasikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Tunaendelea na somo letu linalosema mamlaka ya Mkristo. Leo nataka nikupe namna ya kutumia hii mamlaka. Sasa tumeshaangalia kwamba iko mamlaka ya Kristo katika jina la Yesu, na kwa maana hiyo mamlaka ni lazima kila kitu kiweze kutii. Kwa leo tunapanua kidogo tuipeleke katika matumizi ya kila siku katika sehemu mbalimbali. Lakini kabla ya kuendelea nikukumbushe tu kwamba tunapatikana katika YouTube, tunapatikana katika Google Podcast, Apple Podcast na Spotify. Kote tunapatikana kwa jina la Mwalimu Huruma Gadi. Utakapofika pale usisahau kusubscribe, lakini pia utakapoangalia ama kusikiliza usiache kulike pamoja na kushare. Kama ungependa kupata mafundisho haya kwa njia ya sauti, kwa maana ya kupitia kwenye Telegram ambayo inafanya kazi kama WhatsApp, basi unaweza ukatuma ujumbe mfupi tukasema niunge katika namba 0789500242, 0789500242, nawe utaunganishwa. Kumbuka kwa wale wote ambao sasa hivi mnapata mafundisho kupitia WhatsApp, kuanzia tarehe 1 mwezi wa 5 hatutarusha mafundisho tena katika WhatsApp. Mafundisho yote yatakuwa yanakwenda katika Telegram. Kwa kama hujaenda katika Telegram, fanya maamuzi sasa hivi. Kwa kifupi, Telegram ndio mpango mzima. Okay. Nitoe shukrani kwa Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambao umekuwa ukisikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo, ukihamasisha wengine na kufundisha wengine. Asante sana. Asante pia kwako wewe ambao umekuwa ukifanya maombi kwa ajili ya kwangu mimi pamoja na timu yangu pamoja na wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli. Na mwisho nimshukuru Mungu kwa ajili yako wewe ambao umekuwa ukichangia gharama za Injili kuhakikisha kwamba Injili ya Kristo inafikia watu wengi zaidi na maisha ya watu wengi yanabadilishwa. Nasema asante sana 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 sana. Na kama unasikiliza kwa mara ya kwanza, karibu katika mafundisho ya Kristo, mahali ambapo utafundishwa kufikiri kama Kristo. Sasa kama umekuwa ukifundishwa kufikiri kama Adamu, kuna baadhi ya vitu utavisikia huku vitakusumbua. Kwa maana hiyo itavuruga kuamini kwako ama kufikiri kwako. Usikasirike ukazima redio ama ukatoka kwenye grupu. Tafadhali nipe siku 3 mfululizo. Roho Mtakatifu ana uwezo wa kushughulika ndani ya moyo wako, ukapata ufunuo wa Kristo, ukaanza kufurahia haya mafundisho. Baada ya kusema hayo, basi nataka tuendelee na somo letu. Twende tena moja kwa moja sasa kwenye Luka mlango ule wa 10. Nataka nisome mstari ule wa 17 na mstari ule wa 19 kwa pamoja, lakini naomba nisome kwenye tafsiri ya Biblia ya nini? Oh, Biblia ya Neno. Ama no, nisome tafsiri ya kusoma kwa urahisi, tuone inasemaje. Anasema hivi: wale wafuasi 72 waliporudi kutoka katika safari yao walikuwa na furaha sana. Walisema, Bwana, hata pepo walitutii tulipotumia jina lako. Hata pepo walitutii tulipotumia jina lako. Yeye Bwana Yesu akamwambia, yeye ndiye adui, lakini tambueni kuwa nimewapa mamlaka zaidi yake. Ngoja nirudi kwa sekunde. Okay, ngoja nirudi nyuma kidogo, naona kuna kautamu kanakuja. Nasoma mstari wa 17, wa 18 na wa 19 kwenye tafsiri ya kusoma kwa urahisi TKU. Sikia kwenye TKU anavyosema, beautiful kabisa. Anasema hivi: wale wafuasi 72 waliporudi kutoka katika safari yao walikuwa na furaha sana. Walisema, Bwana, hata pepo walitutii tulipotumia jina lako. Yesu akawaambia, nilimuona shetani akianguka kama mwanga wa radi kutoka mbinguni. Yeye ndiye adui, lakini tambueni kuwa nimewapa mamlaka zaidi yake. Beautiful. Tambueni kuwa nimewapa mamlaka zaidi yake. Nimewapa mamlaka ya kuponda nyoka na nge zake kwa miguu yenu. Hakuna kitakacho wadhuru. Nimewapa mamlaka zaidi yake. Tafsiri ya Neno anasema hivi: wale 72 wakarudi kwa furaha na kusema, Bwana, hata pepo wachafu wanatutii kwa jina lako. Yesu akawaambia, nilimuona shetani akianguka kutoka mbinguni kama umeme wa radi. Tazama, nimewapa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na juu ya nguvu zote za adui, wala hakuna kitu chochote kitakacho wadhuru.
Nisome kwenye tafsiri ya neno alafu Biblia Habari Njema, alafu tuongee vitu viwili vitatu hivi. Anasema baadaye wale 72 walirudi wamejaa furaha wakisema, Bwana, hata pepo wametutii tulipolitaja jina lako. Yeye akawaambia, nilimuona shetani jinsi alivyokuwa anaporomoka kama umeme kutoka mbinguni. Naam, nimewapeni uwezo wa kukanyaga nyoka, yani mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge, na uwezo juu ya nguvu zote za yule adui, hakuna chochote kitakacho wadhuru. Kuna vitu kadhaa nataka tuvizungumze kwanza hapa rafiki, kwenye kutumia mamlaka. Maana yake tunazungumzia mamlaka, kuna mambo tusipoweka sawa watu wanaogopa kutumia hii mamlaka. Kabla ya kuzungumzia, angalia kwenye tafsiri ya kusema kwa urahisi, anasema tulipolitumia jina lako. Kwenye Biblia Habari Njema anasema tulipolitaja jina lako. Kwa hiyo kwa lugha nyepesi ni kwamba umepewa jina la Yesu ili utumie. Unalitumiaje? Unalitumia kwa kulitaja katika tukio ambalo upo. Ndio unaweza kusema kansa, katika jina la Yesu Kristo ninakuamuru ondoka ndani ya huu mwili sasa hivi. Then hiyo kansa lazima itii. Kwa nini? Kwa sababu ya Yesu, kwa sababu ya mamlaka ya Yesu, sio kwa sababu ya mamlaka yako wewe. Sasa niliache kwanza, tutalirudia. Anasema ule mstari wa 19, tazama nimewapa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na juu ya nguvu ngapi? Nguvu zote za yule adui. Adui ni nani? Ibilisi. Alafu anasema hivi, wala hakuna kitu chochote kitakacho wadhuru. Sasa nisikilize rafiki, anachosema Bwana Yesu ni hivi, nimewapa mamlaka juu ya nguvu zote na kazi zote za Ibilisi, na utakapotumia hii mamlaka kupitia jina langu hakuna kitu chochote kitakacho kudhuru. Nitarudia tena. Anasema nimekupa mamlaka kupitia jina langu, mamlaka juu ya nguvu zote na kazi zote za Ibilisi, na utakapotumia hii mamlaka kupitia jina langu hakuna kitu chochote kitakachokudhuru. Yeyote ambaye anakuambia kwamba kuna kitu kinaitwa roho ya malipizi, kwamba unapotumia jina la Yesu ukaenda kuombea wagonjwa, kufungua watu, alafu unakutana na roho ya malipizi, huyo sio tu kwamba hamjui Yesu, sio tu kwamba haelewi Yesu alisema nini, lakini pia hajitambui. Sasa nisikilize. Bwana Yesu ndiye aliyesema chukua mamlaka hii, nenda, na nakuhakikishia. Hapa anapozungumza hii sentensi ilikuwa ni baada ya wanafunzi wake kurudi wale 70 wakiwa wamejaa furaha kwamba hata pepo wanawatii. Na anawaambia nimewapa hii mamlaka ya kukanyaga nyoka, nge na nguvu zote za yule adui, na wala hakuna kitu chochote kitakachowadhuru. Na kuhakikishia kama kungekuwa kuna kitu ambacho chochote kimewadhuru, wangesema, wangeuliza, wangesema Bwana mkubwa, tumekwenda sawa, mimi nilitoa pepo, nilipotoa pepo watoto wangu wakaanza kuumwa. Mimi niliponya magonjwa, nilipoponya magonjwa mimi mwenyewe nikaanza kuumwa. Wangesema, lakini hatusikii wakisema. Kwa nini? Kwa sababu Bwana Yesu amesema mamlaka ninayowapa mnapoitumia hakuna kitu chochote kitakachowadhuru. Kwa lugha nyingine, msiogope kutumia hii mamlaka. Kuna watu wanaogopa kutumia mamlaka ya jina la Yesu kwa sababu wanaogopa roho za malipizi. Hakuna uongo mbaya na uongo mbovu ambao ibilisi ameuingiza katika kanisa kama huo. Inakuvunjia ujasiri, inakuvunjia kiu na shauku ya kuchukua hatua na kupeleka habari njema kwa wengine. In fact inakufanya uwe mtumwa. Nishaona mahali pia mkienda mkiwa mnafukuza pepo, watu wanaogopa kuingiwa na mapepo, wanaogopa pepo anatoka kwa yule mtu asije akaniingie. Na huu ni kutokuwa na uelewa wa Kristo. Umepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka, nge na nguvu ngapi? Nguvu zote. Kazi ngapi? Kazi zote. Nguvu zote na kazi zote za ibilisi ziko chini ya mamlaka ya jina la Yesu. Na kwa kuwa unalitaja na kulitumia jina la Yesu, basi ina maana nguvu zote na mamlaka zote za ibilisi ziko chini ya miguu yako. Kwa lazima ibilisi na kazi zake zikutii wewe, kwa sababu ziko chini ya miguu yako. Usikubali. Sikiliza, mimi nafanya utumishi sasa hivi miaka mingapi? Mwaka wa 12 huu. Natumia jina la Yesu, naponya wagonjwa, nafungua watu waliofungwa, tunafukuza mapepo. Sijawahi kukutana na roho ya malipizi. Unajua kwa nini haiwezi kuja? Kwa sababu Yesu aliye mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, Mungu mkuu amesema nikitumia mamlaka ya jina lake hakuna kitu chochote kitakachonidhuru. Sasa wewe unamwamini nani? Unaamini hayo mapokeo ambayo mmepeana kwa karne na karne, ama unaamini kile ambacho amekisema Bwana Yesu?
Mimi nilijifunza hii mwanzo kabisa ya uhusiano wangu na Mungu, nilipojua kwamba mamlaka nimepewa na vitu vyote viko chini ya miguu yangu na ibilisi hawezi kunidhuru, nikaamini hilo. Guess what? Sijawahi kukutana na roho ya malipizi. Kwa nini wewe unakutana na roho ya malipizi? Kwa sababu umeingiziwa uongo na ibilisi kupitia hao waliokufundisha, na kwa maana hiyo ukienda kuhudumia watu unatarajia. Lakini Bwana Yesu amesemaje? Hakuna kitu chochote kitakachokudhuru. Nini? Wakati gani? Unapotumia mamlaka niliyokupa kupitia jina langu. Hakuna. Hakuna. Tunakwenda sawa sawa. Sasa baada ya kusema hayo, kwa hiyo tumeona kwamba tumepewa jina la Yesu tulitumie. Kwa hiyo tunatumia kwa kulitaja katika lile tukio. Nitakuonyesha muda sio mrefu. Lakini pia kwamba hiyo mamlaka tuliyopewa tunapoitumia, hakuna kitu chochote kinachoweza kikageuka baadaye kikaja kikatudhuru. Unajua mtumishi wa Bwana, yani vita imekuwa kali kweli. Yani vita imeinuka, ibilisi ameinuka. Ameinukaje? Ameinuka kwa sababu umenyanyua miguu yako. Bwana Yesu amesema ibilisi yuko chini ya miguu yako, na wewe kwenye akili yako umeamua kunyanyua miguu yako, kwa hiyo umemsababisha akainuka. Tuko sawa sawa. Usikubali ukalishwa matango mwitu ukafundishwa vitu vya uongo uongo vya ajabu ajabu ambavyo havifanye kazi. Sasa umepewa mamlaka kupitia jina la Yesu ili uitumie hiyo mamlaka. Baada ya kusema hayo, twende mahali sasa. Twende Yakobo. Yakobo tunabadilisha gia. Yakobo 4 na mstari ule wa 7. Anasema hivi: basi mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Tafsiri ya kusoma kwa urahisi inasema hivi: kwa hiyo jiwekeni chini ya Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia ninyi. Neno anasema hivi: basi mtiini Mungu, mpingeni ibilisi naye atawakimbia. Biblia bado inasema basi jiwekeni chini ya Mungu, mpingeni ibilisi naye atawakimbieni. Sasa kuna mambo nataka tuyajadili hapa. Ibilisi ni nani? Ama shetani ni nani? Ibilisi ni kitu chochote kinachopinga au kuzuia wewe kufaidi yale mema yote ambayo Mungu ameyafanya kupitia Yesu Kristo. Ibilisi ni yeyote, kitu chochote kile ambacho kinazuia ama kinapinga na kusababisha wewe kushindwa kufaidi yale mema yote ambayo Mungu amekwisha kuyafanya kupitia Kristo. Si, ndio maana Petro alipokuwa mbele ya Bwana Yesu katika Mathayo 16, na Bwana Yesu anasema imenipasa kufa na siku ya tatu kufufuka. Petro anasema hasha Bwana, haya hata kupata. Bwana Yesu anamwambia nenda nyuma yangu shetani, u kikwazo kwangu, huyawazi yaliyo ya Mungu bali ya wanadamu. Kwa Petro aligeuka kuwa shetani kwa sababu alikuwa anataka kumzuia Yesu asiende kufa msalabani kama ambavyo mapenzi ya baba yake, kama ambavyo makusudi ya baba yake alikuwa yamemtaka. Kwa hiyo na wewe unapokutana na kitu chochote ambacho kinapinga ama kinazuia ama wewe kutekeleza mapenzi ya Mungu ama wewe kufaidi mapenzi ya Mungu, hicho kitu ni ibilisi. Sasa usije ukanielewa vibaya. Haina maana kwamba shetani mapepo yapo na yupo. Na kwa maana hiyo unapokutana na kizuizi umeambiwa wewe ndo upinge. Anaposema mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atakimbia, maana yake ni hii. Kwanza kumtii Mungu, ulitakiwa unamtii Mungu kitu gani? Unamtii Mungu kuhusiana na habari njema. Na hii ndio watu wengi sana hawaelewi. Ngoja tuchambue kipengele cha kwanza cha mtii Mungu. Kwa sababu wengi wanafanya maombi sasa hivi ya kumpinga shetani pasipo kumtii Mungu. Wanaenda kwenye makanisa, wanamikesha, wanafanya maombi ya vita, kila kitu ni vita, piga, wameambia vita si damu na nyama, lakini bado wanarusha ngumi kwenye maombi, wanakatakata, wanapasua, wengine wanakanyaga, wanasigina chini. Pamoja kwamba neno limesema vita sio vya damu na nyama, lakini wanatumia damu na nyama. Okay. Kwa nini wanakuwa wana vituko na wengine wakifanya maombi ya vita bado usiku wanapigwa, bado usiku wanagongwa? Kwa nini? Kwa sababu hawajafuata utaratibu. Neno limesema mtiini Mungu kwanza, alafu ndo umpinge shetani, alafu ndiye atakimbia. Kwa hiyo ukitaka kumpinga shetani pasipo kumtii Mungu, Unachemsha, lazima ugongwe. Tuko sawa sawa? Sasa anaposema mtiini Mungu maana yake ina maana pana, lakini nataka nilete katika context, katika maana mtazamo wa Injili. Kwa hiyo nataka tuende kwenye Warumi. Warumi mlango wa 10 na tuanze mstari wa 15 mpaka wa 16. Warumi 10 mstari wa 15 hadi wa 16. Anasema tena wahubirije wasipopelekwa? Kama ilivyoandikwa, ni mizuri kama nini miguu yao wahubirio habari njema. Labda turudi nyuma kidogo. Nianze mstari wa 12, Warumi 10:12 mpaka 16. Anasema hivi: kwa maana hakuna tofauti ya Myahudi na Myunani, maana yeye yule ni Bwana wa wote, mwenye utajiri kwa wote wamwitao. Anamzungumzia Yesu Kristo. 13, kwa kuwa kila atakayeliitia jina la Bwana ataokoka, ama kila atakayelitaja jina la Bwana ataokoka. Sasa anasema 14, basi wamwiteje yeye wasiyemwamini? Tena wamwaminije yeye wasiyemsikia? Tena wamsikieje pasipo mhubiri? Kwa hiyo anasema ni vigumu wewe kulitaja jina la Yesu kama haumwamini Yesu. Anasema ni vigumu. Kwa hiyo ukitaka ili mtu aweze kuliitia jina la Yesu, ama aweze kulitaja jina la Yesu, ama aweze kulitumia jina la Yesu, ni sharti kwanza awe anamwamini Yesu. Kwa hiyo anasema kwa kuwa kila atakayeliitia jina la Bwana hata 14, basi wamuiteje yeye wasiyemwamini? Tena umwaminije yeye wasiyemsikia? Tena wamsikieje pasipo mhubiri? Ndio maana niko busy hapa na kuhubiria. 15 anasema tena wahubirije wasipopelekwa? Kama ilivyoandikwa, ni mizuri kama nini miguu yao wahubirio habari njema. Ndio maana wale wote wanaosupport na kuchangia gharama za kupeleka injili kwa njia ya redio, yani big up, yani nawapa tano kubwa, tano kubwa, kwa sababu mnaniwezesha niweze kuwafikia watu wengi zaidi. Yani jipe tano mwanangu. Yani leo, hebu leo jinunulie koka. Sawa, jinunulie koka, yani upiga koka yako vizuri kabisa, burudika. Alafu akuuliza kwa nini unakunywa koka, ambie mwalimu ameniruhusu. Sasa angalia mstari wa 16. Anasema lakini si wote walioitii ile habari njema. Lakini sio wote walioitii ile habari njema. Kwa maana Isaya asema, Bwana ni nani aliyeziamini habari zetu? Kwa hiyo anasema lazima, anaposema mtiini Mungu, mpingeni shetani atawakimbia, lazima tumtii Mungu. Kumtii Mungu ni vipi? Ni kutii ile habari njema. Habari njema zinazomhusu na zinazomhusu Yesu Kristo, kwamba neno linasema kwamba Yesu Kristo anayo mamlaka yote mbinguni, duniani na kuzimu. Unatakiwa ukubaliane na hilo. Unatakiwa umwamini Yesu kuwa analo. Then utakapotumia jina lake sasa litakupa matokeo. Utapata matokeo. Kwa hiyo anasema mtiini Mungu, kubaliana na habari njema, kubaliana na kile ambacho Mungu amesema, ndio ukatumia jina la Yesu. Sasa kuna watu mko mnanisikiliza, mmezoea mnapiga majeshi usiku. Majeshi, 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 majeshi ya Bwana yanatwanga, yanasonga, good. Lakini mmewahi kujiuliza kwa nini baada hapo mnapigwa, mnaamka mmechoka, mko hoi? Hivi uwezo ukatumia akili tu kwamba hiyo kitu unaofanya ifanye kazi? Sasa tukisema hivyo mnanuna. Usinune, ni bora ukakubali kugeuka ukapona. Amesema tii kwanza habari njema. Habari njema inasemaje? Inasema sio tu kwamba Yesu ameshinda mauti, lakini pia adui zake wote wamewekwa chini ya miguu yake. Na kwa maana hiyo, na Yesu mwenyewe akasema mtakapotumia jina langu hakuna kitu chochote kitakachowadhuru. Je, unakubaliana na hilo? Je, unatii hiyo habari njema? Ukikubaliana na hiyo, nenda katumie sasa kumpiga shetani. Sasa kitu kingine nimeelezea ndani vya kutosha. Sasa sikiliza kitu hichi. Neno limesema mtii Mungu, mpinge shetani na atawakimbia. Kubaliana na kile ambacho Mungu amesema katika neno lake, mpinge shetani naye atakimbia. Sasa napata shida kidogo kuelezea hapa kwa sababu watu wakishasikia habari ya kumpinga shetani, watu wanadhania kwamba tumeitwa kwenye Ukristo maisha yetu ni kupigana na mashetani usiku na mchana. Sicho anachozungumza. Kumbuka tena nimekuambia shetani ni kitu chochote ambacho kinajaribu kuzuia wewe kushiriki ama kufaidi kile ambacho Mungu amekifanya kupitia Yesu Kristo.
Na kwa maana kwa mfano neno linasema wazi, twende tukasome mstari, tuangalie matumizi kidogo. Vipindi vinavyobakia vyote tutaenda kwa mifano mpaka tuweze kuelewana. Kwa mfano twende Petro wa kwanza. No, nikaenda Petro wa kwanza itakuwa ngumu. Twende Mathayo. Mathayo mlango wa 8 mstari wa 16 hadi wa 17. 16 hadi 17 anasema hivi: hata kulipokuwa jioni, wakamletea wengi wenye pepo, akawatoa pepo kwa neno lake. Yaani walimleta kwa Bwana Yesu. Akawaponya wangapi? Wote waliokuwa hawawezi. Ili litimie lile neno lililonenwa na nabii Isaya akisema, mwenyewe aliutoa udhaifu wetu na kuyachukua magonjwa yetu. Kwa hiyo anasema sababu ya Yesu kuponya wagonjwa na kufungua watu katika vifungo vya ibilisi ilikuwa ni ili lile neno lililosemwa na nabii Isaya kwamba mwenyewe aliutoa udhaifu wetu na kuchukua magonjwa yetu liweze kutimia. Kwa hiyo maana yake nini? Kufuatana na neno anasema hilo limetimia. Yesu amechukua magonjwa yako na udhaifu wako. Kama ni hivyo, mbele ya macho ya Mungu, mbele ya mtazamo wa Mungu, wewe hauna magonjwa wala udhaifu. Sasa swali linakuja, umeamka unaumwa, tumbo linauma, kichwa kinauma, mgongo unauma, unafanyaje? Wengi mnasubiria Mungu aje awaponye. Biblia iko wazi, inasema kwamba magonjwa na madhaifu sio sehemu yako. Na kama sio sehemu yako, kwa nini sio sehemu yako? Sio sehemu yako kwa sababu Yesu alitwaa hayo magonjwa, akachukua hayo madhaifu yako. Na kwa sababu hiyo si halali tena wewe kuwa nayo. Kwa hiyo kama unasikia hizo dalili, maana yake nini? Maana yake ni ibilisi anajaribu kukuletea ugonjwa ambao sio wa kwako. Kwa hiyo ulitakiwa ufanyeje? Ulitakiwa ukubaliane na Mungu kwamba Yesu alichukua magonjwa yangu na madhaifu yangu, na kwa sababu hiyo hii hali ninayoisikia ya kuumwa si halali, ni batili. Ibilisi anataka kuniletea kitu ambacho si cha kwangu. Kwa hiyo unatakiwa ufanye nini? Ukatae, umfukuze ibilisi. Kwa hiyo ungesemaje? Ungesema katika jina la Yesu Kristo, Yesu Kristo alichukua madhaifu yangu na magonjwa yangu, na kwa sababu hiyo hata haya maumivu ya tumbo Yesu Kristo aliyachukua. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, maumivu katika tumbo langu ninakuamuru ondoka sasa hivi katika jina la Yesu Kristo. Huna uhalali wala ruhusa ya kukaa katika mwili wangu. Kwa kupigwa kwa Yesu Kristo mimi nilipona, na kama nilipona mimi ni mzima. Hivyo maumivu katika tumbo na kuamuru toka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Sasa nikisema hivyo nimempinga nani? Shetani. Na Biblia imesema shetani lazima akimbie. Kwa nini atakimbia? Atakimbia kwa sababu mbili kubwa. Moja, nimempinga. Lakini mbili ambayo ndio inasababisha kupinga kwangu kufanya kazi ni kwa sababu nimetii neno la Mungu. Lakini pia sio tu kutii neno la Mungu, lakini pia nimetumia mamlaka ya jina la Yesu. Kwa hiyo niseme sababu tatu. Moja, kwa sababu nimempinga. Mbili, ni kwa sababu nimekubaliana, nimempinga kwa kukubaliana na kile ambacho Mungu amesema. Na tatu, kwa sababu nimetumia jina la Yesu. Tuko sawa sawa? Kwa hiyo hivi viwili vya kwanza vya kumpinga ibilisi na kukubaliana na Mungu ni sehemu ya mchakato, lakini kiukweli kabisa kinachosababisha ibilisi akimbie ni jina la Yesu. Kwa nini? Kwa sababu mamlaka yake iko juu ya vitu vyote vilivyoko mbinguni, duniani na kuzimu. Kumbuka tumeona kwenye Luka 10:19 kwamba ametupa mamlaka ya kukanyaga nyoka, ya kukanyaga nge na nguvu zote za yule adui. Kwa hayo maumivu katika tumbo lazima yaondoke. Mnisikia rafiki ninachosema? Ni lazima yaondoke. Sio hiari, ni lazima. Kwa nini? Kwa sababu umetumia jina la Yesu, kwa sababu umetumia mamlaka. Ni lazima jamani, ni lazima. Ui, ni lazima yaondoke. Mmeelewa ninachokizungumza mpendwa? Hivyo ndivyo ambavyo tunatumia. Hakusema ukitumia mamlaka ya jina la Yesu labda maumivu yanaweza akaondoka na labda yanaweza asiondoke. No, amesema ni lazima yaondoke. Nimewapa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, na lazima yaondoke. Unanielewa ninachokizungumza rafiki? Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, kila ambaye ananisikiliza, ambaye una maumivu ama ugonjwa wa aina yoyote, Ninatangaza hivi, kwa kupigwa kwa Yesu Kristo wewe ulipona, na kama ulipona wewe ni mzima. Hivyo naamuru mashambulizi yote na kazi zote za ibilisi kuondoka na kuachilia sasa hivi. Asante Baba kwa kuwa imekuwa. Tukutane kesho muda na wakati kama huu. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Yesu ni Kristo na Bwana.